Anashindana na mtu wa Mungu na mtu wa Mulungu abo ndio ng'ombe chinjiro. Haleluya. Huyu mtu anashindana na mtumishi wa Mungu, yeye aliyeonyeshwa na Mungu usiku kwamba woko vita vilambo. Haleluya. Okwateka chinja ng'onde lola bula. Okwateka chinja mbuli kasika bula. Hatomkakulo huye komsikandira. Bwana Yesu ukatusaidie, ukatusaidie kuelewa, ukatusaidie kufahamu, ukatusaidie kutii sauti yako. Mungu wetu tunakuheshimu. Naomba kwa wale walio wagonjwa, Bwana ukawaponye. Wale wanaotafuta kazi, Bwana ukawapatie kazi. Saa hii mashule inafunguliwa, tunahitaji fedha na dhahabu. Bwana ukawaachilie fedha, ukawaachilie dhahabu. Wale ambao hawana fedha, Baba ukatume mtu. Bwana ninakuheshimu kwa sababu unatuma mtu. Asante kwa wale watakaosafiri mbali na karibu, Bwana ukawasaidie na ukawatenge mbali na madhabahu ya kishetani. Tunakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba. Tasoma. Wakati huo Samueli akamwambia Saulo, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie Abimeleki, no, msiwachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Saulo akawaita watu, akawahesabu huko Rama askari waliopanda farasi 200,000, watu wa Juda 10,000. Saulo akaufikilia mji wa Amaleki akavizia bondeni. Saulo akawaambia, wekeni haya, endeni, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana muliwatelemkia wana wa Israeli mema, muliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa lazima uelewe, Mungu anatenga watu wa Mungu. Ndio nimeanza kusema kwamba watu wa Mungu lazima wajulikane ni watu wa Mungu. Na mtu wa Mungu akienda akifanya tabia za watu ambao sio wa Mungu, atajulikana si mtu wa Mungu. Hata ukitembea na yeye atakwambia kwa dendanya na usha yule si mtu wa Mungu. Maana wale watu kama ni wale watu wa kwenda kwa waganga, watu wa waganga wanajua hata wale watu wa Mungu wanakuaga huko, maana wako wana asha.
Bwana asifiwe sana. Unajua sisi watumishi tunapataka mambo mengi sana. Kuna dada mmoja alikuwa anawindwa sana. Na alipokuwa akiwindwa ikawa nini? Yule dada akakuwa mwingine sasa akawa hana nguo, akapewa nguo. Dada wa rasimu ya nguo. Yule dada akasema, "Naone kwa rasimu lo nguo. Nime mwana. He. Nekunda kunitesie bwana. Niba aisha dada damlolie chauchi. Udienda kasika wigoni." Bwana asifiwe sana. Ha? Kabembelezana, akabembelezana, akabembelezana, yeye akapewa chake. Nguo ikachukuliwa, maana kasika wigoni wako rani hao ndio mwisho. Bwana asifiwe sana. Ha? Wakakaa, wakakaa. Dada mwingine yule yule mwenye jirani ya yule mwenye ile nguo alipewa, anakaga haonekani amevaa ile nguo. Naye akapatwa na shida. Kwa muda ndiko sasa we kasika wigo imekani kwenje. Ha? Kando akaweka laini, laini, laini. Wale wana nguo rawo riendie, vadu, soksi, sidiria, nini mkarikuwa. Repangwa kindonyisha nyumba vangie tavende bonyerwa mazagazaga. Sasa, hii si nguo ya yule dada. Na mwoni ni dada, lakini ameenda kuchukua mazagazaga zake. Ida inguo. Si ya mwana. Oh, inguo edene kwa memwana, lakini memwana ndio mwendo bana. Ndio wirwani. Kafanyia mazagazaga zake, akarudi. Akaja sasa kwa yule dada. Yule dada hii. Hii. Kwa bema nyabana. Memwana ni msabi. Hai. Hakikunzira. Nimo nisikubisa dada. Nimo nadaranganya. Une de kakasa wigoni. Ehe. Nguo yako shakonekie memwana na ikuya nyao kwa muganga. Rarimre pango hata soksi. Hata vadu na viboni. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anataka watu wa Mungu wajulikane na watu wa kule wajulikane. Ndio hapa Mungu anasema wana wa Israeli na vasha vandu venda kabwa watakuwa wametengwa. Haleluya. Sasa lazima kufunywa asha kwa pale kwa waovu, utolewe huko. Manake Mungu akimwaga ghadhabu, ukikutwa huko utaishia huko. Sijui kama unanielewa sasa. Halo? Ndio mimi wanataka watu waelewe. Sijui kama nitazungumza vipi ndio watu waelewe. Unaweza kukuta mtu ndani ya nyumba vaichi putu ukumkoba. Seshikure delo bakuichi. Lakini yeye anajifanya mjanja na ukabonya mazagazaga nyama washa na mkatika redo omono okwa asha ushamkoba ngomo ngumshisa. Siko mnanipata? Sasa akikuja hapa atakuja tudanganye kwamba navu kwele kwa baba masarwako kushaki. Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Watu wanakuja wanavunja madhabahu hapa lakini wanaumia. Maana hawataki kutoka katika zile mkoba. Siko mnanipata? Watu wengi wakikuja hapa kuvunja madhabahu hawatakagi kutoka kwa ile madhabahu. Wale yaani kuja kudishinga mafuta tu, na mtu akutupaka mafuta huwa tunamjua. Manake zile shida, mtu hawezi kutoka kwa madhabahu akuwe na shida. Haleluya. Sio kama mnanipata? Maana mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba nitawatenga na Waamaleki. Haleluya. Maana hivi Mungu Waamaleki. Kama nyinyi mlichukua madawa kutoka Giriama, Mungu anataka kuwatoa katika zile mikoba za kutoka Giriama ili muweze kukaa katika Mungu. Kama wazee walitoa mikoba zao kutoka Tanzania, Mungu anataka kuwatenga ili muweze kuwa watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta saa hii watu wanavunja madhabahu, lakini vandu ni kunda kudiki ya kwamba madhabahu geko. Jana kuna mahali nilikuwa nafundisha mambo ya madhabahu. Mimi nikawaeleza kitu. Haina kunda ila ya Mungu. Huku ni kulola. Mzee, mimi najua hunitafuti. Hata sikutaka kumwambia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi Mungu huwa yani ananifichanga. Mali nilikuwa mbali na huduma. Nyumba yangu ilikuwa kama hii na kwake ni kama pale kwa maji. Akumala kukafundisha nikaloli kabisa. Tauna nwako ni kazini. Nichimwada kama ng'ombe na vishobo. Vishoba Nichimwabelekera mkoba beke baba bwana. Tutakufanya nini? Wewe utakuwa kanisani lakini utakuwa kwa Muisraeli. Lakini shingine kurwa nguo ya Muisraeli. Haleluya. Huwezi kuvaa nguo. Na huwezi sikia sauti ya Mungu. Na hakuna siku utaota ndoto ya watu wa Mungu pengine kwa kaikaniseni. Ndoto reko kwa daro na beke baba shaifi. Beke ka anti, beke si mwana nani, si beke yani sijui beke yani. Kwa sababu bado uko ndani pale pale kwa kina Wamaleki. Halo. Utakuwa ukiota ndoto za kufukuzwa na ng'ombe. Utakuwa ukiota ndoto za kufukuzwa sijui na beke hata mwako, hata beke pusi, hata beke, hata koshi. Utakuwa ukiota hizo ndoto. Maana bado uko kwa kina kwa Wamaleki huko. Haleluya.
Amen.
Kumbuka asubuhi kwa rubudia kwa sababu kuka ishachia. Sio kama unanipata? Na hiyo ndio kitu ambacho watu wa Mungu wanatesekea. Huwezi kupata baraka za Mungu bado kwa loda ndondo rabeke kindo ishachia. Maana kwa tikiti lonichoka kwa nini? Sasa bado uko huko. Watu wengi hata unaonaga watu, hata watu wanafungua biashara na zinakataa kwenda. Reka ishachia. Mara anaota ndoto amefukuzwa na amenyang'anywa kibeti. Koka kitandeni. Kwa kimbia. Kwa kuja kumfikia wapi? Na kwenda kaba kunu kwenda bonyo igamba heshi. No. Katika jina. Hii ndoto gani lakini? Huyo biashara yae. Hiyo biashara hivyo imeenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu watu hawataki kutafuta watumishi wa Mungu. Si mtu aliota namna hiyo. Mtu atakuja. Ubokumanyi kaendogo utatafuta nini kwenda kukomba si kopa mwana banga badali. Loan atakuja aweke. Sasa unajua utaweka vipi na kibeti cha ndi kuvika hao pesa.
Hakizima.
Bwana asifiwe sana. Dadi, kibeti ilienda. Umeenda ukachukua loan, umekuja kaweka biashara. Utaweka wapi pesa? Na ile kipochi ilikuwa na nini?
Ilienda.
Ile kibeti ilikuwa na inaitwa hii agent card yako ile tamani huduma namba. Imeenda na pochi, ile kibeti imeenda na pochi na makaratasi zako zingine.
Ama pengine nyumbani yako bali umekomboa, huamini watu, hata title deed ilikuwa hapo na hivyo yote imeenda. Ujue shamba imeenda katika ulimwengu wa roho. Ndiposa unakutaka watu, mtu anakaa wacha bona bagosi baje ni bada ahani kwania ahani kwa ai basi ndakwani bangia fulani wala ahau mudikodeka kwa msi wala ahau ateshisheiko ishide failwa ayata inyomo beniani ai side benu mwana basi sini benu mwanyalo ahani kwa benu mwanyalo ah. Na kama ungejua wakati ya ile ndoto ukifukuza na makatasi nini ile kibeti kaenda uwango koni kitu kumbubayendi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa Mungu anaamrisha, nendeni mkaue watoto, ng'ombe, kila kitu. Chibona bana. Hiyo ndio ile. Haleluya. Na hapa ndio nataka nikupatie siri. Hapa Mungu alikuwa anamaanisha nini? Kwenda huwa nini? Eh? Watoto. Eh? Unapata ufunuo hapo. Nenda nakubaki ki? Eh? Bilo mwabe ogwa kugora. Eh? Bana. Kwa nini walikuwa wanauliwa? Kwa sababu wako padile kwa Amaleki. Haleluya. Wako kwa Amaleki. Haleluya. Wako kwa Amaleki. Na Mungu hataki kuabudiwa na miungu. Kama wewe uko kwa miungu na kuonaga bantu wengi babyafa kabla ya miaka yao, hao watu walikuwa kwa miungu, na Mungu ametumana, mkikuta chochote kisicho changu muondoe. Kuna watu waligangwa ndio wakapata mimba. Kuna watu waligangwa ndio wakapata wanawake. Kuna watu waligangwa ndio wakapata wanaume. Sasa Mungu akiingia katika huo mji na hao watu bado hawajatoka katika hizo miungu, Mungu anasema nini? Wagenyi buvilambo vose msesige, maana ng'ombe zilichungwa na miungu. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anapofanya announcement, si kwamba watu hawafundishi neno la Mungu, lakini wanapuuza. Nabasha bikabana na ila kosha Mulungu. Ila kosha Mulungu shavya. Hakuna mchawi wala mganga ndani ya Israeli. Yeshi ni mwana Mungu sio kazi. Takuwa mchawi namna gani? Lakini anajua nyoka yake iko kwa nyungu, tena kwa nyungu. Hapana. Yaani ile ilida ama pengine babangu baji banga ba kimbi sio maka sio nini. Utakuta mtu ndani ya boma yake kuna miungu inazungumza. Haleluya. Na hapa Mungu anasema mkiingia hapo, hebu soma hapo. Msiwache muue nini?
Hapo ilikuwa imekataa, sijui ulikuwa umesema Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 15.
kuanzia 1.
Bulia.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Na ne njo nikushinge nikudunge mafuta.
uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Usikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa Enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu wakawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000.
Ndio.
Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akamwambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao.
Hapo nataka sasa watu washike. Wakati uko na watu wa mazagazaga, haleluya, Mungu atashuka mahali wewe uko na wale watu wa mazagazaga, na ile miungu ya pale itakutesa. Na Mungu akitaka kuua watu, wakitaka kuadhibiwa kama na magonjwa, wewe utapatwa na magonjwa kwa sababu wewe umeshirikiana na hao watu. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta Wakristo wako na shida, walokoliweka na wasi, maana wao ni waoga. Amulungu abekora batu.
Hawajitengi.
Jitenge tangu msingi wa nyama lakini kutamwa wasi wa mwezi mweru. Haleluya.
Amen.
Mebaki mwezi mmoja.
Moja.
Uka kino budget nafu mwikino kutata kangia sana kwa Facebook kulipata. Naduma rap, naduma rap, naduma rap. Nadumia memwana. Nadumia familia mwana. Kwa sababu Mungu anataka kuwatenga katika miungu ya Waamaleki. Mungu anataka kuwatenga kutoka katika miungu ya manga. Mungu anataka kuwatenga katika miungu ya maseso zao. Mungu anataka kuwatenga katika miungu ya mbenge zao na figi zao. Unanipata sasa? Na ndiposa mimi huwa naambia kama hujatolewa katika seso, Mungu anasema nitaingia hapo. Nitaua. Ndio unaona vifo vingine si vya kawaida, nitaua. Kama ni mtu alikufa tarehe 15 mwezi wa 5, mwaka ujao tarehe 15 mwezi wa 5, kwani hamfungui nini masikio? Kwani ndio mkotea kwake? Na kama ni mtoto aliyekufa alikuwa ni miaka 18, ushauri wa miaka 18. Kwani hamwezi kuulizana kwa nini? Bwana asifiwe sana. Na kama ni majina, majina imefanana. Kwani hamuulizani? Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kwa sababu watu hawataki kusikiliza maneno ya Bwana. Wanaona ni kawaida. Kawaida. Walienda na wakajuana na Mungu. Walienda na wakajuana na wachungaji. Ndugu uchungu ntese na malombi. Eko bantu basanu adabefunga na kulomba. Ibone Mulungu. Jituku mchungaji wendakasha. Ngukusheni mbaha na chapati na mapochopocho na bahasha yake. Dada, Mungu Bwana kutu. Lakini anajua kwamba huyu ako katika mstari wa Mameleki. Ona atakapopita kuja kuhukumu miungu, atakutwa na miungu yake pale pale. Mungu hataki miungu. Mungu hataki mambo ya miungu. Kabona bemeriloge bantu bakindo ba Misri. Kabona yengiege mpaka kwa mfalme. Mungu hana haja na miungu. Mungu anataka aabudiwe peke yake. Peke yake. Hebu endelea na sauti. Sikile.
Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendako Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kumwangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate,
Hapo kuna kitu ambacho nataka nikuzungumzia hapo. Unasikia? Nimejuta kama Saulo ndio huko. Ni wewe. Nimejuta kukuokoa. Maana umewachana na maagizo ya Mungu. Unanipata? Kenda hapo chini nasema nini? Hebu soma.
wala hakufanya nilivyomwamuru.
Ehe.
Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Eh.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
Ehe.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali.
Eh. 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 Hapo ngoja kidogo. Bwana Yesu sana. Mtumishi wa Mungu anafunga na kuomba ili aone huyu mtu alipookoka, nilipomwombea amewachana na hizi, ametoka kwa Amaleki. Na kusoma hapo chini nasema nini? Samuel alipofika asubuhi akasemaje? Olale na bonyere gose kugorie bwana. Una nekoniele kabisa bwana. Mtumishi wa Mungu. Hai. Na mbonie bwana. Lakini vitu vya Wamaleki umeficha. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuja katika mji kwa watu waliookoka. Mungu anakuja, anasimama, anasikia kondoo zinalia, mwache mkabonya buganga na mkadika chongo cha ng'ondi chekande nyumbeni. Beuri ventai anliminia. Mungu anakuja anauliza veliri kelele ramburi na veskila le leko hao watu waliua mambuzi wakaweka ndani ya mashamba mkazikana mavula mkabonya bada. Mungu anauliza, nasikia hata kelele za ng'ombe. Hello. Peri vente Mike anliminia puniva laida taminita punic and lavel. Mungu anauliza nikichabia lila mzenyu. Sio kama anazungumza na mtu. Unapoona mateso katika nyumba yako, kuna kitu kinalia. Reko ng'ombe rechinjiro ramagano zinalia. Kuna mbuzi zilichinjwa za maagano ndio zinalia kwenu. Sio kama unanipata? Samueli saa hii ni Mwamburi. Ndio anauliza, anasikia kelele za mbuzi zinalia. Mungu anajuta huyu mtu namkivye baada na bado wabe baada na malago yake. Na tunakuta watu wa Mungu wameendelea kuteseka. Mtu ameokoka lakini shida bado ziko. Anaenda anaua mbuzi wazika na hula. Hapa Mungu anakuja anatuma mtumishi wake asubuhi. Velele iko usilale. Mburi rabyelila. Ng'ombe rabyelila. Ng'ombe za get together zinalia kwenu. Maana
Barikiwa na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema,
Nafumia kwa kitu kwa mseto, lakini bado mseto mabendele.
maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu Waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia haya. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanyika kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona mtu anashindana na mtu wa Mungu na mtu wa Mungu hapo ni ng'ombe chinjiro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu anashindana na mtumishi wa Mungu, yeye aliyoonyeshwa na Mungu usiku kwamba woko visa vilambo. Haleluya.
Amen.
Okwa cheka chinja ng'ombe lola bula. Okwa cheka chinja mburi kazikana bula. Hato mkakulo buye kwa mzikandira bula ni mitakanda munda. Ndio hii mbuzi inalia kwa boma yenu, boma yenu. Sasa ule mtu anaanza kushindana na Mungu kwa bona bale. Kabona ndio viko vifunye basi. Ndio naonaga mimi sisumbuanaga na hawa watu. Hichi kimbolo chako bwana kitakuingiza hasara wewe mwenyewe. Wakati Mungu anapita ni vivyo vile. No, Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa watu wa Mungu wanatakiwa watengwe na watu wa Amaleki.
Amen.
Fumeni kwa vikapu vya baba bana. Tokeni kwa nyungu zao, tokeni kwa manyoka zao, tokeni kwa maagano yao walioweka kwa mashamba.
Amen.
Bwana siwe sana.
Amen.
Na ndiposa siku moja nilikuwa nafundisha hapa, unakuta katika hiyo boma kitanda cha ndee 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 ndee, karne ngapi hizo? Karne tatu. Na sasa uko muda bana washavalwa aha karne ya nne wabezerwe chikitanda cha mwasari wako, na ataking'ang'ania hata ngata huko desigilwa atakuweka chini na aende na kitanda. Makosa ni ya nani? Ati utalaniwa namna gani kichanja ncha baba na hiki kitanda cha mwasari wako? Hizi wewe unalalia kitanda si ya mwasari wako. Sasa madhabahu kama hizo ndio sisi hatutaki.
Amen.
Kama umetengwa na Waamaleki, sikaba Waamaleki wakeka.
Kana
Na ndiposa unakuta abashama Waamaleki besiganyo wameochwa na ng'ombe wandiha bikivilo vikasigilwa ng'ombe. Ilisha ng'ombe nderikaiya. Maana anakuja kutoa fungu la 10 kwa madhabahu ya Mungu. Yale madhabahu ya Mungu haijui zile ng'ombe. Sio kama nanipata. Ishitukufunya ifungu cha 10 kwa ng'ombe tenda kuduka. Ishitukufunya shukurani vi ng'ombe rava ibi daru mko tenda kudu.
Maana Bwana achanganya.
Maana yale madhabahu ya Mungu na ya Waamaleki haishikani. Tunasikia Mungu anasema umwatenge mlibwage. Mungu alikuwa na haja zile vitu ziondolewe, Mungu aweke ng'ombe zake mwenyewe na mifugo zake mwenyewe na baraka zake.
Amen. Amen. Mwenyewe.
Ango koni ba Kristo babe buria na nyuma. Utawachiwa ng'ombe na mzee wako, haina shida. Lakini unajua Mungu ya mzee? Eh? Hujui? Kabona Gideon wote sekege. Na Gideon babake alikuwa ndani ya kanisa kubwa. Lakini mwisho wake akaona huyu mtu bado adatasa hichi asena hichi. Ndio sasa wewe mtu wa Mungu, fungua masikio.
Amen.
Toka kwa hizi vitu. Toka kwa hawa watu ndio upate baraka zako.
Amen. Amen.
Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu ukatusaidie, ukatusaidie kuelewa, Ukatusaidie kufahamu, ukatusaidie kutii sauti yako. Mungu wetu tunakuheshimu. Naomba kwa wale walio wagonjwa, Bwana ukawaponye. Wale wanaotafuta kazi, Bwana ukawapatie kazi. Saa hii mashule inafunguliwa, tunahitaji fedha na dhahabu. Bwana ukawaachilie fedha, ukawaachilie dhahabu. Wale ambao hawana fedha, Baba ukatume mtu. Bwana ninakuheshimu kwa sababu unatuma mtu. Asante kwa wale watakaosafiri mbali na karibu, Bwana ukawasaidie na ukawatenge mbali na madhabahu ya kishetani. Tunakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba.